Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumanne, juma la pili, kipindi cha Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 10 na aya ya 16 hadi aya ya 20, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupapanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ni Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, na wakaribisha tutafakari juu ya dhana ya mamlaka na utendaji pamoja na utii na utumishi. Wapendwa taifa la Mungu, leo Yesu anapowaambia makutano na wanafunzi wake juu ya mamlaka walionayo Mafarisayo na waandishi, kwamba mamlaka hayo yametokana na Musa, Musa ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na Musa ambaye Mungu mwenyewe alimthibitisha na kumwambia, wewe utakuwa kama Mungu ukishika maagizo ya Mungu na kuwaagiza wana wa Israeli kuyatenda. Musa ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu na wa kutegemewa kwa wana wa Israeli, aliyewaunganisha kati yao na Mungu, yeye akiwasiliana na Mungu moja kwa moja. Hivyo baada ya Musa, Mafarisayo na waandishi wanaendeleza kazi hiyo ya kutafsiri maagizo ya Mungu na kuwafundisha wana wa Israeli ili waendelee kujenga uhusiano mwema na Mungu wao. Wapendwa taifa la Mungu, kwa nini Yesu anawaambia wasifuate matendo ya Mafarisayo na waandishi? Sababu anaieleza wazi kwamba wao hunena lakini wanayoyanena hawayatendi. Hivyo wao wanayoambiwa wayashike na kuyatenda, lakini wasiwatazame katika matendo yao. Wapendwa ndugu zangu, hawa walilewa madaraka, walipenda sifa na kuheshimiwa. Wapendwa taifa la Mungu, hata sisi tunaweza tukaangukia katika hali hiyo. Tunayo mamlaka mbalimbali katika jamii zetu, katika taifa, katika familia zetu. Wapendwa ndugu zangu, kwa fundisho la somo hili tunaalikwa kuwa watendaji wa neno tunalotoa na tunalowaagiza wengine. Wapendwa taifa la Mungu, tutafakari juu ya dhana ya utii na utumishi. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu hapa mwisho anafundisha kuwa Tuwe watumishi wa wengine na si kutafuta uongozi au mamlaka au sifa na heshima kwa watu wengine. Ndiyo anasema msimuite baba duniani wala msiite mtu kiongozi huku duniani, maana Kristo ndiye kiongozi wetu pekee. Wapendwa taifa la Mungu, tutambue kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu, yeye akatuonesha njia kuwa ni yeye mwenyewe ndiye njia, ni yeye mwenyewe ndiye ukweli ambao tunapaswa kuushuhudia na kuuishi, na yeye mwenyewe ndiye uzima ambao kila mmoja anaitwa kwao. Hivyo wapendwa ndugu zangu, tuishi kwa kutenda kadiri ya Kristo anavyotufundisha. Yeye anasema tuwe watumishi wa wengine na kujidhili. Hapo ndipo tutakapoweza kuwa juu ya wengine, na si kwa namna ambayo wanaitumia Mafarisayo na waandishi kwa kutumia mamlaka yao na vyeo vyao kwa ajili ya kuwatwika wengine mizigo mizito. Sisi tujiulize katika safari ya maisha yetu, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma tunapoalikwa kutubu na kumrudia Kristo. Mara ngapi tumetoa maagizo magumu kwa wengine? Kama baba wa familia, uhusiano wako na mkeo na pamoja na watoto wako unakuwa ni wa utumishi au unakuwa ni wa kutoa maagizo magumu na kuweka masharti magumu ambayo yanaumiza na kuwakandamiza watoto? Watoto wenyewe, kaka na mdogo wake, dada na mdogo wake. Je, tumekuwa watumishi wa wenzetu? Tumekuwa watendaji na watekelezaji wa agizo la Kristo ambao ni upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani? Wapendwa taifa la Mungu, tukiingia ndani ya mioyo yetu tukatafakari haya yote, tutagundua kuwa hatujawa wakamilifu katika kuwatendea mema na kuwatumikia wenzetu. Hivyo niwaalike katika kipindi hiki cha Kwaresma, bado tunayo nafasi ya kumrudia Kristo na kuweka adhimio la dhati la kuwa watumishi wema kwa wenzetu na kutenda kadiri ya maagizo ya Kristo na viongozi wa kanisa ambao wanaichukua nafasi ya Kristo katika wakati wetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Nestori Kienze wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.